ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu unaponitazama, leo ni mara nyingine tutazungumza mada yetu niliyozungumza juzi. Baadhi ya watu wamepongeza na wengine wamelani. Na katika kulani hapa na simu tajaribu nizinukuu zile ndondoo walizokuwa wakilani, alafu mimi nizungumze kidogo inshallah. Nikesha kuzungumza sasa, mtachagua nyinyi wenyewe, kwa sababu Mungu ametuambia tusikalaishane katika dini, na kutokukalaishana katika dini ina maana unapoingia katika dini uzungumze lile unaloliweza kulizungumza. Sasa kwa bahati nzuri mimi nilizungumzia kuhusu wahubiri wa Kenya. Baadhi ya wahubiri wengi wakalani, wakafikiri kwamba nafanya labda kwa husuda au kuazibia riziki. Nataka leo nizungumze maneno mazima. Kenya kuna mashehe pale Nairobi, nendeni kwa Sheikh Umlu Isli 6 Street pale, atakuelezeni. Huyu ni mwanachuoni ulama mkubwa sana. Na hata Wasomali wote maimamu wa misikiti pale Nairobi, nendeni Jamia Mosque, kamtafuteni Sheikh ule msikiti atakuelezeni. Nendeni Mombasa, Mombasa ni mji wa Waislamu, mwafuate maulama wapo wakubwa sana, watakuelezeni taratibu za dini. Sasa bahati mbaya sana, watu wanafikiri dini tutaingia peponi kwa akili zetu au maarifa yetu. Hili ndio nitakulizungumza. Nilisema hivi mtu aliyeritadi, yani ameritadi akiwa na elimu, ana elimu ya thanawi, ana elimu ya mutawasita, ana elimu ya jamia, huyu mtu akaritadi kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu, hukumu yake mnaijua. Kama ni nchi ya Kiislamu, huyu mtu anatakiwa afanywe nini? Mnajua. Acheni kujitoa kujifanya hamnazo. Jambo la pili nikasema huyu mtu akisha kuritadi hafai kufanya naye mijadala ya open space kama wanavyofanya Nairobi wahubiri kina Yahaya na wengineo. Sasa unapotaka kulazimisha dini iende kwa akili zako eti kwa kisingizio kwamba hawa watu wanafanya kazi kubwa ya Mungu, Waislamu, hebu tupunguze kidogo kufanya vitu ambavyo kwenye dini havipo kwa mapenzi yetu. Msije mkafikiri kwamba kila anayetangaza dini ana lengo la dini. Mimi sisemi kwamba mhubiri wa Kenya wa Tanzania. Hata hapa Tanzania nimeshasema sana, nimesema sana, wapo Wakristo Waislamu walioritadi hapa Tanzania, kina Yohana Omari na kadhalika. Mimi huwa napata kigugumizi sana mtu ambaye ameritadi ni murtad. Ameritadi kwa malengo maalum, kwa sababu mtu anaporitadi ana malengo maalum. Ni sawa na wewe kutoka Simba kwenda Yanga au Gor Mahia kwenda Leopard au kutoka chama hiki kwenda kina, maana una malengo maalum. Huyu mtu malengo yake ni kwamba anachohitaji ni kukwamisha Uislamu, ndio lengo la kwanza, ili aonekane yuko kwenye haki au kuhamisha Uislamu. Sasa mtu wa namna hii ni murtadi, anaritaji, alafu wewe unasema unahubiri dini, unakwenda unatembea naye kama vile mnafanya maonyesho au mashindano ya mpira. Waislamu, Uislamu hautaki hayo, hautaki kabisa hayo mambo. Inaonekana kama vile sisi ni wasanii. La kwanza nilisema hili. Jambo la pili nikasema huyo huyo mtu aliyeritadi, mfano huyo kijana niliyemzungumza, kuna mtu kanitumia comment anasema huyo kijana alizaliwa katika Uislamu, akaritadi, akarudi katika Uislamu, akaritadi karibuni mara 4. Alafu bado huyo mtu wewe unatembea naye unasema unamhubiri. Unamhubiri nini? Unafanyia dialogue ya nini? Alafu baya zaidi unakaa naye unampa nafasi ya kujieleza dakika 30 ili amtukane Mungu, amtukane Mtume, aitukane Qur'an, atukane wanavyuoni, atukane maswahaba.
Sasa bahati mbaya Waislamu wengi elimu hatuna ya dini. Yaani huu ndio ukweli, mtachukia. Baadhi ya Waislamu kwa asilimia kubwa hatuna elimu, ila tuna ushabiki, tunasombwa kwa ushabiki. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mtu huyu hafai hata kufanya naye mazungumzo. Unapompa nafasi watu kama sisi tuliotoka huku tukaja huku, tunabaki tunajiuliza kulikoni. Hata kama kuna mtu anataka kuja katika hii dini, anaacha, anaona ala, kumbe kuna shekhe na yeye kabatizwa, sasa mimi nisilimu ili iwe nini? Unampa nafasi, anajieleza nusu saa, anauponda Uislamu, kwa sababu yale sio mahubiri. Sio mahubiri. Labda niwaeleze maana ya mahubiri ya dini na kanuni ya debate. Na mwanzilishi wa debate Tanzania na Kenya ni mimi Mwaipopo. Kama watu hawajui, labda tuwaeleze na ili watu wajue. Ndugu zangu, nilikuwa mimi Sharifu Majini ambaye ni Msopa, Abubakari Kabunda, Kalama Tamimu. Mimi nilikaa nikawashawishi tufanye debate. Na debate ya kwanza tulifanyia Dar es Salaam, ukumbi wa Diamond Jubilee. Ndio debate peke yake iliyofunga fola, haijawahi kutokea debate zote toka tumepata uhuru. Ndio debate waliokuja mashekhe na wanavyuoni wakubwa, walikuja matajiri wakubwa. Tukakaa na walijaa ukumbi, na ndio yani, na upande wa Kristo walikuja Wakristo wakubwa wanajiita mitume na manabii. Walikuja wainjilisti, walikuja maaskofu, akiwemo na wakati ule alikuwepo askofu nani yule, Christopher Mtikila alikuja. Ili lengo ni kwamba tulikuwa tumelifanya wale Wakristo lengo la kutaka kujua Uislamu ili waje katika Uislamu, tuwape nafasi waeleze yale wanayojua. Wakaeleza na sisi tukaeleza, tukafanya munakasha, watu tukaacha. Munakasha wa pili wakaanza kusilimu watu. Lakini lengo si kuchukua watu waliokuwa wameritaji, wanaijua haki. Watu hawa ili tuwalete katika dini, ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza unamfuata bwana, hebu tukae bila kurekodi tu, sababu unaporekodi wewe ndio unampromote. Hebu tukae bwana, hebu tueleze wewe kwa nini uliacha Uislamu. Anaeleza, akishaeleza mnamueleza. Sasa kama atakuwa kichwa ngumu, mnaachana na huyo mtu, afai tena kufanya naye debate. Haya ndio niliyosema. Lakini naanza kupata wasiwasi kwamba Waislamu wengi ni watu wa hovyo sana, baadhi ya Waislamu kwa asilimia kubwa. Hatupo kwenye dini kwa imani, tupo kwenye dini kwa ushabiki. Mmoja alinitumia klipu akaniambia, bwana Mwaipopo, huyo Yahaya ameshasilimisha kanisa 6. Sasa angalia, anafanya kazi ya Mungu kasilimisha kanisa 6. Shekhe, kuna mambo muhimu mnazungumza tena yenye akili. Hivi wewe kwa Kenya hii au Tanzania unaweza kusilimisha kanisa 6 kwa siku moja? Watu makanisa 6 wote wasilimu na wachungaji wao wasilimu. Uone kwamba wewe ni muongo na unadanganywa, unakubali kwa wewe ni mtu mjinga. Huwezi kusilimisha kanisa 6. Wallahi Waislamu, mtu aniletee dalili. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusilimisha kanisa 6 kwa pamoja kwa siku moja. Hajawahi. Hata Umar ibn Khattab hajawahi. Ila walisilimu watu wakubwa kama kina Najash baada ya kusikia tabia ya Mtume. Sio kanisa 6, acheni kudanganya watu. Yeye mnafanya kama watu vile hawana akili. Tena nitumia klipu Muislamu na Mungu kasema Waislamu ni watu wenye akili. Mwenye uwezo hilo labda ni nabii wa Mungu tu, na Mungu afanye kama muujiza jamii ikubali kwamba ni mtume. La kwanza ndio kuona Waislamu asilimia kubwa tunakuwa ni watu zilo. Zilo kabisa. Jambo la pili, mwingine akaniambia, wahubiri wa Kenya wanafanya kazi kubwa ya Mungu, nyinyi hamna lolote. Mapenzi hayo tu. Yaani mapenzi ya ajabu tu. Kama anafanya kazi ya Mungu kafanya, na la kubwa kwa Muislamu, Waislamu ni kuomba mwisho mwema. Kuna watu nawajua Tanzania hii wamefanya kazi kubwa ya Mungu kubwa sana, lakini mwishoni watu hao wakawa katika muflis, wamekufa katika udhalili baada ya kukengeuka dini. Kwa tukatai, mtu anaweza kufanya kazi ya Mungu, lakini ndani ya kufanya kazi ya Mungu akawa anakosea. Tuombe mwisho mwema. Mfano nikupeni pale Manzese, kuna bwana mmoja, yeye huyu bwana alikuwa anakunywa sana pombe, wallahi billahi. Mlevi, kaingia msikitini sala ya magharibi, kalazimisha asali, watu wakamtoa, ikashindikana, akaachwa, akasali magharibi na amelewa, akasali isha amelewa, akakataa kutoka msikitini, akalala msikitini. Toka siku hiyo bwana hakuacha sala, amedumu katika sala muda wa mwaka mmoja na akafa.
Sasa mtu anaweza kadumu kwenye mabaya akaja akawa mtu mwema, anaweza kadumu kwenye mema akaja akawa mtu mbaya. Kwa Waislamu, acheni kuwaamini watu kama mitume. Anayetakiwa kupewa muamana na dhamana ya kuaminiwa 100% ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo mimi nazungumza jambo la maana tulimo katika dini. Mtu tayari kishanibeba, ananitafsiri sivyo, ananiona mimi kama muhuni. Mwingine akasemaje? Mmoja akanisema, unajua kanitumia kilima, asemaje? Mwaipopo bange unavuta. Subhanallah. Mimi nivute bange, kiongozi wa dini? Kazi niliyoifanya nchini leo nivute bange? Kwa hiyo Uislamu unaruhusu mtu avute bange? Angalieni Waislamu walivyokuwa watu wa ovyo, baadhi ya Waislamu. Lakini mimi nikamwambia sawa, inshallah, kama mimi navuta bangi na nimeyasema kwa husuda, na mimi nivuta bangi, wallahi billahi, na nataka nimueleze tu kama kweli naivuta bangi. Kuanzia juzi alivyosema, mimi nina chumba changu cha faragha pale nyumbani cha kufanyia ibada za usiku na mchana. Mimi nililia na Mungu na mpaka leo nitalia na Mungu. Na mpaka aje aseme tena kwenye kadamnazi kwa bwana, nilisema tu kwa jazba, lakini bado namshtakia Mungu. Mungu ataona kama kweli mimi naitumia bangi, ndio nasema. Jambo la pili, mwingine akasema, Sheikh Mwaipopo, kwa nini usiwafuate ukakaa nao ukazungumza nao? Angalieni, yani utaona hoja za hovyo tu. Hivi Kenya kuna wahubiri kama 200, Tanzania 200, Uganda 200. Hivi nifanye ziara ya kwenda Kenya naongea na mhubiri mmoja mmoja kwamba msihubiri na watu waliolitadi, waliolitadi, waliolitadi. Sasa hiyo ziara sitakuwa ya mwaka mzima. Kila mmoja nimfuate niongee naye, sitakuwa ziara ya mwaka mzima? Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, hakiwezekani. Kama alivyolifanya ndani ya chombo cha habari, na mimi nalifanya humo humo. Na mkitaka kujua kwamba wahubiri ni watu wa matatizo, na mtafika mtakuja kukubali sisi ni watu wenye matatizo. Nendeni Kenya, hakuna msikiti mhubiri hata mmoja anaweza kaingia, wallahi na hapa na Mungu shahidi, na akahubiria Waislamu wakamsikiliza. La, ukimwona ameitwa anakwenda kuchangisha pesa basi. Hawatakiwi. Baadhi ya mashehe wasomi wa dini wameshatuwasa, nendeni shule ya maimamu pale Kenya. Siku moja nilikuwa pale Mombasa, nikakutana wakati ule marehemu Sheikh Idris, nikakutana na Sheikh Dol, wakaniambia bwana, wahubiri sisi wa Kenya hatuhitaji tena kufanya nao mazungumzo yote. Sasa ni watu ambao hawana maelekezo kuelekezwa kwenye dini, sisi tumewaacha wafanye tu wanavyoweza, dini ni ya Mungu. Sasa paka inafikia mtu anazungumza maneno hayo hivi, nyinyi hamuoni kwamba ni hasara? Mimi nazungumza kwa moyo mmoja, wala sina chuki na mtu, wala sihitaji kumchukia mtu. Kama mtu katoa hoja, wewe unaenda sana kwenye YouTube, wenzako wasionekane. Sasa mimi sioni chuki mtu kuweka kwenye YouTube. Nimeanza kusikika kwenye DVD, VCD, kwenye ma CD, kwenye ma audio, mpaka leo hii tunaonekana kwenye YouTube bado tu. Sasa nimuonee chuki mtu anaonekana kwenye YouTube? Mimi sizungumzi kuonekana kwenye YouTube. Acheni kuleta hoja ambazo hazina maana. Ninachozungumzia, dini inazalilishwa, si Kenya si Tanzania. Mwingine akatoa hoja ya dawa, wewe unauza dawa. Mwingine nimezungumzia juzi dawa, anaandika pale chini tapeli mkubwa wewe. Haya, nikuuliza, nimemtapeli nani shehe wangu? Tuambie ndiye mtapeli. Kwa sababu hii ndio tatizo la Waislamu, ukizungumza haki tu basi watu hawataki haki, wanataka ubabaishaji. Kazi yetu sisi ni kuhubiri, sio lazima kusilimisha, wala sio lazima kufuatana maneno na mtu aliyeritaji. Weka muhadhara, piga dawa, wanauliza maswali wajibu, wewe ondoka. Swala la kusilimu ni Mungu na yeye mja wake, sio swala letu. Lakini kwa kweli kabisa hizi debate zipelelezeni. Sizungumzi Kenya, hata Tanzania, zipelelezeni. Baada ya kuanza debate tu watu hawasilimu. Watu hawasilimu. Kwa sababu ile mihadhara zamani tulikuwa tukifanya, mimi si nimerudia tena Mbagala, nimeona kabla ya debate watu walikuwa wanasilimu. Baada ya kuanza debate wakaja wa Kristo, hakuna mtu anayesilimu. Sasa nyinyi hamjifunzi, hamuoni kwamba kuna tatizo hapa? Lakini kwa sababu wahubiri tunachotaka mtu aonekane tu kwamba anasema anajua aya nini, ndio maana tunazingania debate. Na watu tunaofanya nao debate sio walengwa. Huwezi ukafanya debate na mtu ambaye anamtukana Mungu, anamtukana Mtume, anamtukana Qur'ani, anaipinga hadharani, anaichallenge, anapindisha aya, alafu umekaa naye, unacheka naye, no, yeye ni kama vile mashindani ya timu fulani na timu fulani. Mimi nimetaka kuyasema hayo na kuwafahamisha Watanzania, wa Kenya, Kwamba kazi tunazozifanya zimechupa kwenye kazi ya Mungu, zimekuwa ni kazi za kututia kwenye matatizo baina yetu sisi na Mungu, kwa sababu hakuna dalili wala aya. Mtu anitolee dalili au aya au hadithi, wapi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya mjadala na murtadi wanaotukana Uislamu na wanaomwadhiri yeye Mtume mbele ya waumini? Leo mtu anafika anauliza maneno machafu ambayo siwezi hata kuyazungumza, anamtuhumu Mtume. Mfano, anapindisha aya katika surati Nisa, Mungu anasema nyinyi mliamini. Mungu anazungumzia kuhusu kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne. Anasema sawa, mmeruhusiwa kuoa wawili, anahesabu wawili, watatu anasema watatu, wanne anasema wanne, anasema mmeruhusiwa kuoa wake tisa. Na anazungumza aya kwa lugha ya Kiarabu, mashallah. Bado mtu anaongea ufanye mjadala. Lakini mimi sipati wasiwasi. Nimekaa sana na Waislamu na wajua, na hapa na Mungu ni shahidi, na mtanisamehe kwa kusema haya, lakini sio Waislamu wote, baadhi ya Waislamu nimekaa nao na wajua. Kwanza, kinachowaumiza sana Waislamu baadhi ni ukosefu wa elimu ya dini yao, na hawana muda wa kusoma dini yao, hawana muda wa kusikiliza mafundisho ya mashekhe maulama. Wao wana muda wa ushabiki na Uislamu kuzungumzia kwenye kahawa au barabarani. Hili ndio tatizo la kwanza, na ndio maana ukiangalia hata duniani 90% Waislamu kazi yao ni kusaliti dini na kusaliti viongozi wa kweli kwenye dini. Nitakupeni hata mfano. Hata huyo Marekani tunamlalamikia anawatumia watu gani sana? Anawatumia Waislamu. Saddam Hussein amenyongwa, kanyongwa na Waislamu wenzake, hakunyongwa na Wakristo. Saddam hakunyongwa na Wakristo, kanyongwa na Waislamu. Alichofanya Marekani kumkamata, akamkabidhi, akamnyonga. Hebu jaribu ufanye wewe Muislamu kamkamate kiongozi wa kanisa au kamkamate kiongozi wa nchi ya Kikristo alafu mkabidhi kwa Wakristo uone kama watamnyonga kwa kufurahisha wewe Muislamu. Lakini Muislamu anamnyonga, shekhe. Muislamu anamnyonga. Kwa mimi sibabaiki Waislamu kunidogoma, kunipa dogo, sibabaiki, na wajua baadhi ya Waislamu. Waislamu ndio waliopewa bunduki na Marekani akiwemo Mfaransa kwenda kumpiga Gaddafi, Muammar Kanali Gaddafi, na kusahau mema yote aliyoyafanya Libya. Waislamu Tanzania hii ndio waliomsaliti Sheikh marehemu Takadiri, Mungu amrehemu aliko.